Na kama ile wireless ingine kama ingekaa hapa ili imsaidie ingekuwa vizuri. Ile ingine microphone ije kwa ajili ya mhubiri wetu, na atakaposimama basi tumchangamshe hata kwa makofi na vigeregere, na hatuna mwingine tofauti na yule ambaye tulikuwa naye kijana. Kwa hiyo aje amalizie malizie somo lake kwa siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Ndivyo ilivyo.
Nimefurahi sana siku ya leo tena kwa sababu Mungu ametupa muda kama huu tuweze tena kulisikia neno lake. Siku ya leo tutakwenda kuongea neno fupi kuhusu maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Je, una maono gani? Vision. What is your vision? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kusoma katika kitabu cha Methali sura ya 29 mstari wa 18. Msomaji karibu.
Kitabu ni kile cha Methali sura 20
Na 9 mstari wa 18.
mstari wa 18.
Karibu.
Tumefika mkufunzi wetu, tunasoma kwa neno la Bwana.
Karibu.
Pasipo maono
Pasipo maono.
watu huacha kujizuia,
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
bali heri mtu yule ashikaye sheria.
Bali ni heri mtu yule ashikaye sheria. Kuna tafsiri nyingine inasema pasipo maono watu huangamia.
Ndivyo ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tupo kanisani siku ya leo kwa sababu maono yetu au malengo yetu ni kwamba siku moja tuweze kufika mbinguni.
Ndivyo ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Kwamba tuache dhambi zetu, tunakumbushana kila siku kuziacha dhambi zetu, kuungama makosa yetu, ili kwamba siku moja tuweze kufika mbinguni tukamwone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maono lazima mtu awe amejitambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujitambue kwanza, kwa sababu ukikosa, ukishindwa kujitambua, unaweza ukafanya kila kitu. Unaweza ukawa mtu ambaye umechangamana na kila mtu au na kila kundi la watu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujitambua. Kujitambua kuna discipline, kwa sababu huwezi ukawa mtu wa kila kitu. Na katika kubeba maono ni lazima uwe mtu ambaye umestick na kile kitu unachokifanya, ile vision yako. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Ndivyo ilivyo.
Maono, mtu anaweza asiwe na maono, lakini environment ambayo imezunguka ikamsaidia kupata maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumeishi katika kanisa la Methodista, lakini kwa muda wote niliokaa ndani ya kanisa hilo la Methodista sikuwahi kuona kijana hata mmoja amepewa fursa au nafasi ya kuweza kuhubiri. Sijui ni kwa nini, au labda ni mimi tu, au ni sehemu ambayo nilikuwa naingia sekteri ya tatu kule kwetu Kumadede Munyarugusu, ila sikuwahi kuona kijana hata mmoja Amepewa nafasi ya kuhubiri. Na nahisi ile ni kukosa politics ya uongozi, ni kukosa politics ya leadership, kwa sababu mtu anaweza akawa na ndoto ya kuwa kiongozi, mtu anaweza kuwa na ndoto ya kuwa mfanyasiasa, lakini kukawa environment ambayo imeactivate uongozi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anaweza kuwa na aibu ya kusimama mbele za watu na kuongea, kwa sababu kama una maono ya kuwa kiongozi, kama una maono ya kuwa mfanyasiasa, kwa sababu kuna tofauti kidogo kati ya mfanyasiasa na kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio kila kiongozi ambaye yupo kwenye siasa, lakini ukiwa mfanyasiasa lazima uwe na uongozi mzuri, uwe na leadership ambayo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu hawana hiyo skills ya kuweza kusimama mbele za watu na kuweza kuongea, lakini environment ambayo mtu anaishi inaweza ika-activate uongozi wa mtu. Labda mtu ana aibu ya kuweza kusimama na kuongea, lakini kwa mazingira ambayo mtu anajikuta, yale mazingira yanamfanya mtu aweze kusimama na kuweza kuongea na kuweza kuondoa aibu. Lakini kwa miaka yote niliyokaa ndani ya kanisa la Methodist, sikuona vijana wanapewa nafasi ya kuweza kusimama na kuhubiri mbele za watu. Nafikiri kwa mawazo yangu labda ni kukosa politics ya uongozi. Kwa nini mtu mpaka awe na miaka 40, 50 ndo apewe nafasi ya kuongea? Yaani wakuchunguze, uwe umesoma, ujaribiwe, ukishapita kwenye nafasi ya kujaribiwa labda ni miaka 4 ndo unapewa nafasi ya kusimama unaanza kuhubiri. Sijui ni elimu gani, lakini nahisi ni makosa ya kushindwa kuvichochea, kuactivate vipaji vya watu ili watu au vijana waweze kujitafuta, waweze kuona future yao watakuwa ni watu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nafikiri kama wanaweza wakatusikia kwa siku ya leo, naomba kuhusu metode zao za kanisa yao waangalie jinsi gani ya kuwapa vijana nafasi ili waweze kuona future yao itakuwa vipi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunakwenda kuongea kuhusu maono. Tunaongelea maono. Una maono gani? Ndio kichwa chetu cha siku ya leo. Lakini ukiwa na maono ni lazima ujitambue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaomba msomaji aandae kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 4. Karibu.
Tunamtafuta Nehemia
Nehemia sura ya kwanza
kutoka Esta pale.
1 hadi 4. Msomaji mwingine andae Nehemia hiyo sura ya pili mstari wa 15.
Nimemuona Nehemia
Karibu.
sura ya kwanza,
Mstari wa kwanza hadi 4.
tunaanza hiyo 1 mpaka 4 yake. Tunasoma hivi kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mpaka 4.
Karibu. Ndio.
Tunasoma hivi:
Karibu.
Habari za Nehemia mwana wa Helikia.
Habari za Nehemia mwana wa Helikia.
Ikawa katika mwezi wa Kislevu,
Ikawa katika mwezi wa nini?
mwezi wa Kiseu,
Ikawa katika mwezi wa Kiseu
mwaka wa 20,
mwaka wa 20,
nilipokuwapo Shushani ngomeni,
nilipokuwapo Shushani ngomeni,
Haruni mmoja wa ndugu zangu
Haruni mmoja wa ndugu zangu,
akanijia, yeye na watu wengine
yeye na watu wengine
waliotoka Yuda.
waliotoka Yuda,
Nami nikamuuliza habari za Wayahudi.
Nami nikamuuliza habari za Wayahudi.
Walipoona hayo watu wa uhamisho
Walipoyaona hayo watu wa uhamisho
waliosalia na hali za Yerusalemu
waliosalia na hali za Yerusalemu,
wakaniambia watu wa uhamisho
wakaniambia watu wa uhamisho
waliosalia huko katika wilaya ile
waliosalia huko katika wilaya ile
wamo katika hali ya dhiki nyingi
wamo katika hali ya ziki nyingi
na maumivu, hali nyingi na mashutumu.
na mashutumu.
Tena ukuta wa Yerusalemu uliobomolewa na milango yake yaliyoteketezwa kwa moto.
Bwana Yesu asifiwe.
4.
Karibu.
Hata ikawa niliposikia maneno hayo,
Hata ikawa niliposikia maneno hayo,
nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha,
nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha.
nikafunga, nikamwambia, nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Habari tunazozisoma hapa za Nehemia. Nehemia ni mmoja wa mateka waliotolewa Yuda na alikuwa anaishi nchi nyingine. Kwa hiyo akauliza habari za nyumbani kwao. Baada ya kuzipata habari za nyumbani kwao kutoka kwa ndugu zake, akasikia kwamba wale mateka wamo kwenye ziki kubwa na wana manunguniko. Kuta za Yerusalemu zimebomolewa. Akawa mtu wa kuomboleza, akakosa amani, akaanza kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla msomaji hajatusomea Nehemia sura ya pili,
Sura ya pili aya ngapi?
kabla hajasomea hiyo sura ya pili mstari wa kwanza hadi 5, nahisi sisi wote tumetoka Kongo
Ndivyo ilivyo.
na kuna baadhi ya watu ambao wanazungukia huko nyumbani na hao wanaleta habari za nyumbani, na habari zinazotoka nyumbani zinakuwa za kusikitisha, kama alivyopokea hizo habari Nehemia. Akaambiwa kwamba wale mateka wa Yuda, wa Yerusalemu wamo kwenye ziki kubwa na wana manunguniko. Nehemia akaumia kusikia ndugu zake wanateseka, kusikia ndugu zake wamo kwenye shida. Basi msomaji atusomee Nehemia sura ya pili 1 hadi 5.
Tunasoma kitabu cha Nehemia sura ya pili, tunaanza 1 mpaka 5, inasema hivi: Ikawa katika mwaka ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artasasta, na divai imewekwa mbele yake, nikashika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikunywa, sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna Ugonjwa ni nini isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele kwa uso wangu usio na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Tunaenda mstari wa 4. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka niombe? Basi na nikamuomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuende mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kujenga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaongea kuhusu maono. Huyu ni Nehemia. Baada ya kusikia habari za nyumbani alihuzunika, kwa sababu alikuwa anaishi kwenye nyumba ya ufalme. Mfalme akamuona ana hali ambayo sio ya kawaida, sio ya siku zote. Akamuuliza, Nehemia, mbona umehuzunika na hauumwi? Nehemia akamwambia hali za nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2001 tulikuwa tumekimbia Ubwari, sehemu moja inaitwa Mizimu. Kama kuna watu waliwahi kutembelea maeneo yale ya Ubwari wanaweza wakakumbuka Mizimu. 2001 kuna meli ya vita ya Burundi ilikuwa inakuja kupiga pale Mizimu, Dine, Bitogoro, yale yote maeneo ya pale. Walikuwa wanaua watu wengi. Lakini sijawahi kusahau toka 2001 kuna kijana wa umri wetu wa miaka ile kama 10 na ngapi hivi, sijui kwa Kiswahili wanaitwaje wale etelekwa bala bakechi bakiuchwa betelekwa, kwa sababu alikuwa ni mdogo sana. Wakati meli ilianza kupiga inarusha mabomu, wengine wanakufa, watu wanakimbia, wanajificha. Ikasogelea ile mitumbu ya wavuvi, wavuvi wakaanza kujirusha ndani ya maji. Sasa yule Abia alikuwa bado ni mdogo sana, akashindwa kuruka. Walichofanya wale wanajeshi wa Burundi, wakamuua Abia, wakamweka ndani ya sanduku, wakaifunika ndani ya mtumbu. Basi meli ilivyorudi, watu wakaanza kutafutana ile mitumbu ambayo ilikuwa imebaki ndani ya maji. Kaka zake wakaanza kumtafuta, Abia hatujamuona, Abia hatujamuona. Lakini wakaona damu inatoka chini ya sanduku, wakakuta Abia amefunikwa na sanduku, tayari ni mauti. Lakini toka hiyo 2001 mpaka leo sijawahi kusahau jina la Abia. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie tena. Maono. Kuna watu wana maono ya madaraka, kwamba hawataki kuachia madaraka, na wanapoona mtu anataka kuinuka wanampiganisha, wanafanya mauaji ili kupreserve madaraka. Bwana Yesu aturumie.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Basi kulikuwa na kilio kikubwa pale Ubwari, kuanzia maeneo ya Mizimu, Dine, kuendelea na kushuka, vilio vilikuwa vingi. Ila mimi kwa sababu huyo alikuwa ni kijana ambaye ni rafiki yetu kipindi hicho, Sijawahi kumsahau. Tunaongelea maono. Watu wana maono tofauti. Tumepitia mambo mengi sana. Una maono gani? Unawaza nini? Je, wewe ni kama Nehemia, baada ya kusikia habari za nyumbani akahuzunika, akawaza kufanyia nyumbani kitu. Pamoja na kwamba alikuwa anaishi kwenye nyumba ya mfalme, alikuwa anakula chakula kizuri, alikuwa anaishi vizuri, analala pazuri, lakini alikumbuka nyumbani, akawaza kulijenga kuta la Yerusalemu ambalo limebomolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yapo mambo mengi sana ambayo tumepitia huko nyumbani. Kama kila mmoja wetu anaweza akapiga picha ya leo na akachukua picha yake ya zamani akiwa bado Afrika, anaweza akaona utofauti. Kwa sababu tumefika huku au tunakula chakula kizuri, tunalala kwenye nyumba nzuri, vitanda vizuri, isiwe sababu ya kusahau nyumbani. Bwana Yesu atuhurumie. Isiwe sababu ya kusahau nyumbani. Nakumbuka Nyarugusu sekteri ya 3, kuna pasteri mmoja alikuwa anaitwa Mbomba. Watu wa Nyarugusu nafikiri wanaweza kumkumbuka Mbomba. Mara ya mwisho kabla hajafariki alihubiri akasema kwamba wewe furaha yako ni nini? Furaha yako hapa duniani ni nini? Akasema kwamba kuna watu wana furaha kwa sababu wamezaa watoto wengi. Kuna watu wana furaha kwa sababu wana mali nyingi. Lakini wewe furaha yako ni ipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha yako ni ipi? Je, hii hali ambayo umepitia nyumbani na baada ya kufika huku umesahau? Nehemia hakusahau. Nehemia hakusahau. Akamwendea mfalme, akamwambia mfalme, nyumbani kwetu kuna matatizo. Kuta ya Yerusalemu imebomolewa. Ndugu zangu wanaukiwa, wana manunguniko. Mfalme, naomba unisaidie niweze kulijenga kuta la Yerusalemu. Mfalme akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tuna vijana wengi. Ndani ya kanisa hili kuna vijana wengi. Na nina imani kwamba kila mmoja ana maono yake. Kila mmoja anajua nini anachotaka kuachieve kwenye maisha yake. Sio ndani ya kanisa hili tu, Australia nzima, Marekani, Ulaya kuna vijana wengi. Na kuna vijana wengi ambao wana kumbukumbu ya maisha ambayo tumeyapitia. Je, wanawaza nini? Je, vision yao ni ipi? Wanawaza kufanya kitu gani kwa ajili ya nyumbani? Tumerizika kwa sababu tunakunywa soda kwa muda wote tunaoutaka? Au tumerizika kwa sababu tunaishi kwenye nyumba nzuri? Je, tunarizika kwa sababu tunalalia vitanda vizuri? Tumesahau vile vitanda vya udongo.
Malungulungu.
Twawibelera. Tumesahau vile vitanda.
Biele.
Tumesahau biele. Tumesahau au Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Tumesahau wale watoto wa majirani zetu ambao tulikuwa tunarafikiana nao.
Tunaenda nao shuleni ambao wanalalia vile vile vitanda. Tumesahau. Bwana Yesu aturumie.
Huruma ya Mungu.
Kuna mambo mengi sana ambayo tumepitia, mambo mengi sana. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya kufika huku tunaanza kusahau kila kitu. Tumesahau tulikotoka na hatujui tunakoenda. Vijana wamekuwa kwenye hali ambayo ni ya kidunia zaidi. Hakuna kijana anayekaa chini na akachora conceptual map. Conceptual map ni picha fulani ambayo unaweza ukachora, ina axis ya kona nne, ukajiona au ukajiweka wewe nafasi gani ambayo unajiona. Conceptual map. Je, kijana anajikuta akijiangalia kwenye conceptual map anajiona yuko wapi? Au ameridhika kwa sababu anaendesha gari? Labda ndoto au maono ilikuwa ni kuendesha gari, au maono ilikuwa ni kufika Ulaya. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Msomaji atusomee Mathayo 26. Kabla ya Mathayo atusomee Matendo
Matendo 2.
2:17.
Matendo 2
Matendo 2:17. Matendo ya Mitume
2:17.
2:17.
Kitabu cha tano kabisa kutoka Mathayo. Tunasoma hivi.
Karibu.
Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana.
Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana.
Asema Bwana Mungu,
Asema Bwana Mungu,
nitamwagia watu wote roho yangu,
nitamwagia watu wote roho yangu,
na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataota ndoto, na wazee wenu wataota ndoto.
na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataota ndoto, na wazee wenu
Oh, sorry. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono,
Asante sana.
na wazee wenu ndio watakaoota tuchimu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba siku za mwisho vijana wenu wataona maono
ya Ulaya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Maono ya Ulaya,
Vijana wenu wataona maono. Je, kuna vijana wanao maono
ya Ulaya
au ni maono ya kufika Ulaya
ya kusuka nywele,
au kupaka rangi nywele
kuweka suruali chini ya matako Pole sana.
kabisa? Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Lazima vijana wajitambue.
Hallelujah.
Ni lazima vijana wajitambue kwamba nyie ndiyo wabeba maono na wazee wataota ndoto.
Hallelujah.
Wazee watalea maono yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Ukiwa na maono unajua ni wapi unakoenda. Ukikosa maono ni kama gari, mtu umetoka ndani mwako umeanza kuendesha gari, haujui unaenda wapi. Ndio kukosa maono. Lakini ukiwa na maono, vision, kila kitu unachokifanya kitaendana na vision yako.
Hallelujah.
Kila kitu, kama ni kutafuta connection, utatafuta connection ili uweze kuyatimiza maono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo vijana hawatakiwi kuishi kwa kawaida, maana Biblia haijasema kwamba nyie muishi kwa kawaida. Muwe na maono. Muwe na maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maono na wazee wayalee maono ya vijana, isiwe kama kanisa la Methodiste ambalo walitaki kuchipua, kuchochea, kuactivate
Tucheka karama za wengine.
za watu wengine.
Ni wale wale wa ochutu.
Ne, baocho.
Mzee toka ubiri.
Yes.
Mwenda simamie. Mzee chukuchuku akimbishe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kuwa na maono. Tunaweza tukawa kanisani lakini hatuna maono, hatujui wapi tunakwenda.
Huruma ya Mungu.
Ni lazima tujue kanisani kama hivi kuna maono ambayo tumeyasimamia. Ni lazima ukiwa kijana lazima uwe na maono ili kwamba ujue ni wapi unakoenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cha kushangaa zaidi, vijana wengi wa kabila langu,
Tunahifadhi
sijui kama nimeyaona maono. Kuna siku nilijikuta niko kwenye group la vijana wa Australia. Nikajaribu kuangalia messages zinazotumwa ndani ya group, nikajaribu kufuatilia, lakini nikashindwa kuelewa ni nini tunachokifanya kwenye hii group. Kwa hiyo nikaona kwamba ni sehemu ambayo watu wamekusanyika, lakini haijui inaenda wapi, haijui inafanya nini. Nikashindwa kuelewa nini malengo, nini maono ya kuwa kwenye makundi ya WhatsApp na hakuna maono. Bwana Yesu atuhurumie.
huruma ya Mungu.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma sana.
Kwa hiyo ni vema kuwa na maono, lakini vile vile kwenye maono unaweza ukawa na majaribu, ukapata majaribu. Naomba msomaji atusomee Mathayo, Mathayo
Mathayo 26.
26:41.
Mathayo 26.
26:41.
Mathayo 26:41 inasema,
Karibu.
kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Roho i radhi,
Roho iradhi,
lakini mwili ni dhaifu. Amen.
lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati una maono, majaribu yanakukuta, unakuwa uelewi. Lakini Biblia inatuambia kwamba kesha ukiomba, kesha ukiombea maono yako ili uweze kuyashinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Sijui kila mtu anawaza nini. Sijui kama sisi wote bado tuna picha nyumbani. Sijui kama kila mmoja wetu anakumbuka tulivyokuwa tukisoma bila viatu. Wakati mwingine tunaenda shuleni, nguo zimechanika, nguo zina viraka. Sijui kama kuna watu bado wanakumbuka.
Nguo haina rangi, mishono kibao.
Ni hatari. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie.
Tukapinduka tukapimbembe.
Huko ndio tulikotoka, kwenye matatizo mengi.
Haleluya.
Wakati wa mvua kama hivi unashindwa kutoka ndani kwa sababu ya matope. Kama kuna watu wanakumbuka, sijui. Na hiyo ni kwa sababu ya ukiwa wa nyumbani, matatizo ya nyumbani, vita haviishi, watu wanauawa kila siku. Lakini unawaza nini? Maono yako ni yapi? Unawaza kufanya nini kwa ajili ya ndugu zako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati umeshindwa kabisa, umeshindwa, lakini unatakiwa kumwomba Mungu. Naomba msomaji atusomee Wafilipi 4:13.
Kitabu cha Wafilipi
Wafilipi 4:13.
4:13, Wafilipi naimba hivi.
Karibu.
4:13, kitabu cha Wafilipi. Na yaweza mambo yote
Nayaweza mambo yote
katika yeye anitiaye nguvu.
katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana kwenye maono yako kuna wakati imefika majaribu yamekuwa mengi, hauoni, haujui ufanye nini, lakini ukimwomba Mungu na ukimtumainia Mungu utaweza yote, kwa sababu Biblia inasema kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea kuhusu maono. Maono yako ni yapi? Unawaza nini? Vision yako ni kitu gani? Na Biblia imesema kwamba maono yamebebwa na vijana. Je, vijana wanajitambua? Wanaelewa kama wao ndio wabeba maono? Je, tuna lugha moja kama vijana ambao sisi wote tumetoka kwenye maisha yale ambayo tunayajua? Je, tuko connected na ulimwengu wetu popote tulipo, au tuna lugha tofauti? Bwana Yesu aturumie.
Huruma la Mungu.
Kwa hiyo ni mpaka tutakapotambua kwamba sisi ndio wabeba maono na tuyachochee maono hayo ili tuweze kutimiza malengo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji atusomee kitabu cha Danieli 23.
Daniel
23.
ngapi 23? Sura 23. Haiko Daniel
Danieli 23, karibu. 9:23.
9:23, kitabu cha Daniel. Wanabii wakubwa sana hao. 5:23 tunasoma kwa neno la Bwana.
9:23.
9:23.
Ndio. Karibu.
Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari,
Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana
maana wewe unapendwa sana.
wewe unapendwa sana.
Basi itakafari habari hii na kuyafahamu mambo haya.
Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli pia ni mmoja wa wana wa Israeli.
Kijana huyo.
Yes.
Haleluya.
Baada ya nyumbani kupata matatizo, walitekwa wakaenda mateka kwa Nebukadneza. Lakini akawa kwenye maombi baada ya vision fulani aliyoipata. Hakutoka kwenye maombi, pamoja na kwamba maombi majibu yalichelewa, aliendelea kumwomba Mungu hadi siku ya 21 akiwa anamuomba Mungu. Ndipo malaika wa Mungu akamtokea akamwambia, toka siku ile alipoanza kuomba ilitolewa amri ili aje ampe majibu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Kunafika wakati tunakata tamaa. Kunafika wakati tunakata tamaa kwa sababu ya hali fulani fulani. Lakini Biblia imetutia moyo kwamba usikate tamaa. Usikate tamaa unapokuwa na maono. Na sio kila mtu, usitegemee kila mtu ndio atapata maono yale yale ambayo wewe unayaona.
Kila mtu ana maono yake. Kila mtu anajua ni nini alichoonyeshwa na Mungu. Lakini wewe kijana, usikate tamaa, usijichanganye. Endelea kumwomba Mungu. Endelea kuweka maono hayo mbele za Mungu ili Mungu aweze kukusaidia kuyatimiza hayo maono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wote tunaowasoma walikuwa vijana, hawakuwa wazee. Lakini wazee walikuwa wanayabeba maono. Najua, nafikiri vijana hawako kwenye vita na wazee. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja atambue nafasi yake. Wazee wajue kwamba wao ni walezi wa maono ya vijana. Lakini tusiwe kwenye kulumbana. Wazee wakawa na shida na vijana au vijana wakawa na shida na wazee. Wazee ni walezi. Mabembe mulagashi akyotenda nibo mwana wa otakyokela nyungu kaminya kitalomana. Ile sababu ya kwamba unaweza ukawa na maono, lakini kama huna watu ambao wanayalea yale maono, hauwezi kufaulu. Kwa hiyo ni lazima upate watu ambao wanalea maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuwa kwenye makundi mengi sana, lakini unakuta kuna vita. Unashindwa kuelewa vita ni ya nini. Kama sisi wote malengo yetu ni ya moja. Unashindwa kuelewa kwa nini tunagombana kama sisi wote tunachokiwaza ni kitu kimoja. Au vision zetu ni tofauti. Au kuna wengine wao wanachotafuta ni uongozi. Ndio maana ya vita inakuwa kubwa. Tunashindwa kuelewa. Lakini tukitambua kwamba kazi yetu ni moja, maono tulionayo ni yale yale ambayo tunatakiwa sisi wote tuchangie nguvu pamoja ili tuweze kuyatimiza. Hatuwezi kugombana, hatuwezi kulumbana, na ni lazima tuongee lugha moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta kuna watu wanajitahidi sana kupiganisha maono ya watu wengine. Hatujui ni kwa nini, lakini ni roho wa shetani. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Nyumba hauwezi ukaijenga peke yako. Lazima mmoja ataleta maji, mwingine ataleta tofali, na mwingine ataleta mwiko, mwingine atakusanya udongo. Lakini malengo ni kujenga nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anayeleta maji akaanza kugombana na anayejenga au anayekusanya udongo, inakuwa ni shida kubwa. Hiyo nyumba haiwezi kuishi. Bwana Yesu aturumie.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma ya Mungu.
Tunafikia mwisho wa mahubiri yetu, wa neno letu la siku ya leo. Tunaomba vijana wajitambue. Vijana waelewe kwamba wao ndio wabeba maono. Vijana wawe na moyo kama wa Nehemia. Baada ya kusikia habari za nyumbani, baada ya kusikia manunguniko, watu walioenda mateka, wale wakimbizi waliokimbia nchi jirani, walivyo na manunguniko, wanavyoteseka, Nehemia alikosa amani. Nehemia akaanza kumlilia Mungu. Mungu nisaidie ili watu wetu wapate unafuu, ili niweze kuwasaidia watu wetu. Kwa hiyo vijana wanatakiwa kuyajua haya. Pamoja na kwamba wengi wetu wamezaliwa kambini, lakini kuna matatizo mengi sana ambayo watu wamepitia huko nyumbani. Kuna matatizo mengi sana. Ukiuliza habari za nyumbani, ni lazima utakuwa na huzuni.
Ukiambiwa habari za nyumbani, ni lazima utakuwa na huruma na ndugu zako ambao wamebaki nyumbani. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Kuna hali nyingi ambazo sio nzuri. Nakumbuka wakati tunakimbia, wakati wanajeshi wanakuja, sisi tukakimbilia kupanda mitumbwi, lakini walikuwa kama kwenye kamlima hivi, walikuwa wanapiga risasi kwenye raia, kwenye sisi tumepanda mitumbwi tunakimbia. Kuna wengine waliopigwa na risasi wakafa, lakini Mungu akatuvusha. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Hizo ndio hali za nyumbani. Kuna mambo mengi sana yanapita nyumbani, lakini kama vijana lazima tuwe na maono. Lazima tuwe na maono, tuyabebe maono ndani ya mioyo yetu, ili tuweze kukumbuka habari za nyumbani, ili tuweze kuwakumbuka ndugu zetu ambao wanakula mara moja kwa siku, ili tuweze kuwakumbuka ndugu zetu ambao wakimaliza university, wakimaliza sekondari wanashindwa kwenda university. Tuwakumbuke ndugu zetu ambao wakiumwa wanakwenda kutibiwa Burundi. Lakini ukiangalia watu wa pale kwetu Fizi ambao wako Ulaya kwa sasa hivi ni wengi sana. Na kama Mungu angeweza kutusaidia kutupa mioyo ambayo iko open, ambayo imenyooka, mioyo ya huruma kwa sababu ya ndugu zetu, tungefanya mambo makubwa sana pale kwetu. Haijalishi kwamba unawatumia ndugu zako pesa wakati wa Christmas. Kuna watoto wengine wanakosa nguo za kuvaa. Wale watoto wa majirani zako wanakosa chakula wakati wa Christmas. Kuna wengine ni mayatima, wanajikunja, wanakosa msaada, lakini wewe unawatumia ndugu zako. Ni lazima uwe na vision kama kijana ya kuwasaidia watu, ya kujua ulikotoka. Kuna habari nyingi sana za huzuni kutoka nyumbani. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Na kila mara tunapotuma hela, tunatuma kwa ndugu zetu. Hatukumbuki wale watu tulioteseka nao pale Nyarugusu kwenye ile village yetu, au wale watu tuliosoma nao wanateseka sana. Unaweza ukawa na $100 kwa mwezi hapa, lakini kule kwetu unaweza ukakaa miaka bila kupata dola 100. Na unadharau dola 1 ambayo unanunua mikate, lakini yule mtoto wa jirani yako pale Tanzania ni 1500, ingeweza kumsaidia. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma ya Mungu.
Ni lazima tuwe na vision kwa ajili ya watu wetu. Ni lazima tuone tulikotoka, tukumbuke tulikotoka. Tusiwe watu wa kufurahi kwa sababu tunaendesha magari. Tusiwe watu wa kufurahi kwa sababu tunalala kwenye nyumba nzuri. Tusiwe watu wa kufurahi kwa sababu tunalalia vitanda vizuri, au kwa sababu tunasoma university nzuri. Ni lazima tukumbuke nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi katika jina la Yesu Kristo, neno hilo liweze kuwa ndani ya mioyo yetu na kutukumbusha daima. Amen.
Amen.